Pia hii leo tumekuandalia mengi tu katika taarifa hizi, ikiwemo safari yake Rais wa Indonesia Joko Widodo ambaye tayari ameshawasili kule katika ikulu ya Nairobi, na tayari mizinga 21 imeweza kufyatuliwa pale katika ikulu hiyo ya Nairobi.
Ya huko
Vile vile ameweza kukagua gwaride rasmi la serikali.
Kwanza hao wasichana
Anatarajiwa kuzungumza na Rais William Ruto na kutoa kauli zao pale kuhusiana na makubaliano mbalimbali ambao wameweza kuyaafikia asubuhi hii ya leo.
Hivi kweli?
Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri.
Hakuna mtu ako pale najua.
Mimi naitwa Suleiman Yeri. Picha hizo za moja kwa moja unazoziona zilikuwa ni za hapo ikulu ya Nairobi, ambapo Rais William Ruto huyo ambaye yupo pale na naibu rais Rigathi Gachagua wanatarajiwa pale kumlaki rais yule wa Indonesia Joko Widodo. Ifahamike kwamba baadaye, baada ya kufanya kikao cha faraghani, wataelekea kule katika eneo la Dagoretti ambapo watakuwa wanazindua zile mashine za kutoa mafuta yale ya kula ama mafuta ya kupikia ambao wenyewe wazungu wanasema edible oils, ambazo zimetoka katika nazi zile ambazo ni moja ya mataifa. Ukumbuke kwamba Indonesia ni moja ya mataifa ambayo yanazalisha nazi pakubwa. Kwa hivyo ziara yake imekuja na mengi mazuri kwa wananchi wa Kenya vile vile na mataifa mengineyo ambayo pia atakuwa anazuru katika safari yake ya kwanza barani Afrika. Tutakuwa tunaenda pale Ikulu baadaye kuweza kuona ni yapi ambayo yatakuwa yanazungumzwa pale, wameafikiana vipi na ni makubaliano yapi ambayo yameweza kuafikiwa kati ya Kenya na Indonesia. Hivyo kama unavyoona, hizo ndizo picha za moja kwa moja. Na hizo zilikuwa hapo awali ambapo Joko Widodo aliwasili katika ikulu ya Nairobi, ambapo alilakiwa na Rais William Ruto, vile vile akamtambulisha kwa naibu wake na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi ya Kenya, alafu akaweza kukagua gwaride la jeshi ambalo lilikuwa limewekwa pale katika ikulu ya Nairobi. Vile vile kwa heshima ya hadhi yake, mizinga 21 iliweza kufyatuliwa pale katika ikulu ile ya Nairobi. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba marais hawa wawili pamoja na viongozi mbalimbali wapo katika mkutano wa faragha katika ikulu ya Nairobi, ambapo wanaendelea kujadili masuala mbalimbali. Nataka tuelekee tuangazie mataifa, taarifa nyinginezo, baadaye tutarudi katika ikulu.